SINDE, mimi nipo tayari kwa lolote lile, ili mradi nikupate mpenzi wangu. Unajua kuna njia Mungu anakupitisha ili utimize ufalme wako.
Nisikilize Ikram, yaani hapa nilipo sijui hata nimefikaje, kwa sababu yaani sikuwahi kukaa nikawaza mwanaume.
Kama ni hivyo basi tulale, maana uchelewi kusema naondoka.
Pole sana kwa kazi.
Asante.
Manywele, najua ni rafiki mkubwa sana wa Guga. Yaani hivi unavyoniona hata sielewi napika nini.
Leo upike nini? Kapike wali, ugali au ugali umekuchosha?
Manywele, mbona kama mtoto? Yaani namaanisha sina hata shilingi 100 ndani.
Shilingi 100? Nisikilize, ukitaka kitu usipende kuzunguka. Sawa, nenda kwenye pointi kwamba mimi sina hela. Sawa. Eh.
Asante.
Usijali.
Mungu akubariki.
Oa fanya kama hivyo yani mimi niondoke zangu vipi?
Sasa mimi nifanye nini?
Ufanye nini kwa wewe elewi au? Chekutulia mtu mzima niondoke mimi nikajirimbwase.
Sasa kucheketua ndo nini?
Unajitoa fahamu au sio? Unajitoa fahamu sio? Eh? Unajitoa fahamu au sio?
Mimi sina hela.
Fanya kama hivyo mtu mzima niondoke mimi sielewi ujue.
Mimi sina.
Una au sio? Kwa hiyo jitoa fahamu moja hii tayari ushefelenga au sio? Acha oa. Sikia usichukulie poa ujue. Fanya hivyo. Kinega. Chukulia poa napita katika area za watu hivi. Angalia.
Kama unavyoona, sehemu yenyewe ndio hiyo aliyofanya jana.
Hivi wewe Sabela, wewe una akili kweli? Wewe ukiangalia pamechekwa hapa au pametengenezwa vizuri hapa, pamefanywa usafi hapa.
Si pachafu hapa? Mbona unafanya masiara kwenye kazi wewe? Wewe si unajua namna nilipopata shida kupata hii kazi? Kuna wakati kidogo nijitoe maisha yangu kwa ajili ya hii kazi, alafu wewe unafanya uzembe.
Kaka, lakini nimekuambia kwamba mmoja ni mgeni, kwa hiyo usingeweza kumaliza hii sehemu kwa siku moja.
Oh, kwa hiyo kama ni mgeni ndio wafanye vibaya? Kwa hiyo kama ni mgeni ndio wasifanye kazi vizuri? Nisikilize nikwambie Sabela, mdogo wangu, wewe unajua tunapoelekea na tulikotoka. Acha vitu vya kijinga kabisa, yaani umenikwaza. Huwezi kuruhusu watu wafanye kazi hivi hivi, wamefyeka humu, wamefyeka humu, wamefyeka hapa, wamefyeka au wamecheza cheza tu.
Lakini kaka, kitu kidogo hichi ndicho kufanya nifokee mbele za watu hivi jamani, kweli?
Kwa nataka nikupongeze ili watu watazame ujinga wako. Nisikilize nikwambie, wewe mdogo wangu, umenikera sana. Kwanza ondoka, usije ukanikera zaidi. Haya, kwema huko. Habari yako?
Salama.
Hebu njoo tuongee. Samahani binti, kuna vitu mimi nahitaji kujua kutoka kwako. Jambo la kwanza, unaitwa nani? Unatokea wapi? Maana nikikuangalia umetawaliwa sana na huzuni.
Kuhusu huzuni, jana nilikuwa na hela yangu ya kula leo, ila kwa bahati mbaya nimekutana na kibaka akanipora.
Sawa, hilo nimekuelewa, nitakusaidia. Vipi kuhusu la pili?
Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Kichomba wilayani Kilosa. Hadi kufikia hapa ni maisha tu kakaangu.
Sawa, mimi nitakusaidia,